Hey there. Welcome to Deliverance Church Kikambala, the Mountain of God. This is a place where you can truly connect with the power of God and feel His presence in your life.
Katika kitabu cha Mathayo. Mathayo kwa Kiingereza ni Matthew. Haleluya. Mathayo ndicho kitabu cha ngapi? Muulize mwenzako ndicho kitabu cha ngapi? Cha? Ndicho kitabu cha ngapi? Cha kwanza kwenye Agano Jipya. Huyo aliyejibu hiyo ni mwerevu kiasi, kwa sababu ameepuka kutuambia ni kitabu cha ngapi kutoka mwanzo. Bwana asifiwe. Hata hivyo ako sawa, ako sahihi. Ya Matthew ama Mathayo ndicho kitabu cha kwanza katika Agano Jipya. Mwambie mwenzako tunaagana na Bwana. Amen. Mwambie mimi ni mtoto wa agano. Agano la neno la Bwana. Na shetani hataniweza. Hata kama amejaribu, atashindwa. Kwa jina la Yesu. Pea Bwana sadaka nzuri za makofi. Sura yake ya pili, Mathayo, na tukianzia mstari wa kwanza. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristu azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na manabii. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakaye wachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumuona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto.
Nao walipoiona ile nyota, walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye. Wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Kuzaliwa kwa Yesu mwana wake Mungu kulitangazwa na malaika, nyota ilishuhudia kule Bethlehemu siku hiyo ya furaha. Wapi wale wana besi? Bwana Yesu amezaliwa. Haleluya. Aya, ile ni alto ama ni soprano? Furaha ilijaa ulimwengu kote kwa kumpata mkombozi. Haleluya. Amen. Haleluya. Nasema haleluya. Kwa dakika chache tu tutamenga mkate wa neno la Mungu kuhusu kuelewa tunaye mwabudu. Okay. Kupata ufunuo, kuelewa tunaye mwabudu. Shika vizuri. Kupata ufunuo, kuelewa tunaye mwabudu. Amen. Having the revelation of the one we worship. Mengi yamenenwa kuhusu Yesu mwana wa Mungu duniani, na wengine wamechukulia jambo hili kwa mitazamo tofauti. Kwa kweli inasemekana hata waleo ukienda kule Uyahudini, baadhi ya Wayahudi hawajaamini Yesu alizaliwa. Na wakisikia ukiomba ukisema katika jina la Yesu nimeomba, wanakushangaa sana. Kwa sababu wanakuuliza, unaomba kwa jina la mtu? Bwana asifiwe.
Amen.
Hawajaamini. Na hata kwa wale ambao tunafikiria wameamini, si kila mtu ameamini. Huwa tu wanasikia habari kuhusu Yesu, lakini kuamini ni kitu tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio ujue kuamini kuko na shida, ona vile watu wanajiconduct katika mambo ya kuabudu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tuangalie hawa watu mamajusi. Ni watu wa aina gani? Haleluya.
Amen.
Ni watu wa aina gani? Jambo la kwanza, walikuwa wasomi wa sayansi. Sayansi ambayo inaitwa astronomy. Astronomy ni kusoma mambo ya hali ya anga. Hata waleo tuko na wale huwa wanapeana habari ya hali ya anga. Wanasema labda kutanyesha mvua ya masika, itafurika, kutakuwa na La Nina ama El Nino, whatever inamaanisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Bado wako ni wasomi. Haleluya.
Amen.
Sasa hao watu walikuwa wasomi. Mwambie mwenzako, kama wasomi kama hao waliamini Mungu,
Kama wasomi kama hao waliamini Mungu,
una sababu gani ya kutomwamini?
una sababu gani ya kutomwamini?
Muulize wewe kwanza, uliachia darasa la ngapi?
Mwanzo uliacha darasa la ngapi? Ulienda? Uliacha ngapi?
Bwana asifiwe. Yaani wewe unasoma tu mpaka sekondari alafu mkate. Hivyo ndivyo ilivyo kwa wale watu kwa kisomo kidogo wanajigamba hakuna Mungu. Tunaelewana? Kwa sababu ule Mungu ndiye amewafanya wawe hai, wako ndani ya dunia ambayo Mungu alitengeneza, na hata kile wamekula ni cha Mungu. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema mpumbavu ndio husema hakuna. Haleluya. Kwa hivyo ukiona mtu ambaye anasema hakuna Mungu, muite mpumbavu na utakuwa umekosea. Kwa sababu ni neno la Mungu linasema. Bwana asifiwe. Sasa wasomi hawa pamoja na kisomo chao, Biblia inasema hawakusoma peke yake kulingana na vile tumeona. Walisoma na wakaelewa walichokisoma. Takwambia kwa nini. Waliangalia anga juu walikuwa wameisomea by the way. Wakagundua nyota asiyekuwa wa kawaida. Mwambie mwenzako kutakuwa na nyota asiyekuwa wa kawaida.
Kutakuwa na nyota isiyokuwa kawaida.
Kwa habari njema.
Kwa habari njema.
Kwa ajili ya maisha yako.
Kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo nikisema wana wa Mungu nyote mna nyota, mko sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie mwenzako amkia nyota yako.
Amkia nyota yako.
Mwambie kuna nyota.
Kuna nyota.
Hallelujah.
Amen.
Mwambie nyota huyu si wa kawaida.
Nyota huyu si wa kawaida.
Amen.
Amen.
Na huyu nyota ukimuona mambo itabadilika.
Na huyu nyota ukimuona mambo yatabadilika.
Amen.
Amen.
Kwa sababu huyu nyota sio Si kama wale nyota, si wale, ni zile nyota zingine, nyota hawana uhai.
wa kawaida.
Sawa? Sio kama zile
nyota zingine.
Amen. Bwana asifiwe. Sasa hawa watu walikuwa wamesoma na walikuwa wanaelewa. Hebu sema kuelewa.
Kuelewa.
Na kando na kuelewa walikuwa na ufunuo. Hebu sema ufunuo.
Ufunuo.
Amen.
Amen.
Wakaona nyota wakaifuata. Mwambie mwenzako Mungu atainua jambo ambalo utafuata.
Mungu atainua jambo ambalo utafuata.
Na ukifuata jambo hili,
Na ukifuata jambo hili,
utafika anakotaka ufike.
Utafika anakotaka ufike.
Amen.
Amen.
Sasa hapa lazima uelewe mambo fulani. Tuko pamoja?
Amen.
Wasomi hawa, hebu sema wasomi.
Wasomi.
Actually wasomi hao ni wale tunaita kwa ulimwengu wa leo scientists. Wale huwa unasikia wameenda kwa mwezi. Amina. Wale huwa wanaenda
Mwezi.
We, mnajua wale mlisoma zile zinaitwa sayari, planets.
Yes.
Haya tuseme wale tunajua. Ya kwanza, tuende ya pili, ya tatu, ya nne, tano, sita,
Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn,
9,
Uranus, Neptune, Pluto.
8. Kweli nimeona pastor, nimeona uko na wasomi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna mwingine anauliza wengine hiyo ni nini hiyo? Ni sawa tu. At least alikuja mkesha. Hallelujah.
Amen.
So watu hawa ni kama wale tunaweza fananisha na wale leo wanaendanga kwa
Mwezi.
Yes. Kwa hizo zinaitwaje?
Planet.
Planets. Thank you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaweza fananishwa. Now, wacha nikuulize swali. Kama scientist kama hawa wanaweza wakamwamini Mungu, wewe ni nani? Muulize mwenzako, wewe mambo unaiona aje?
Wewe mambo uliona aje?
Hallelujah. Muulize haya mambo unayaonaje?
Haya mambo unayaonaje?
Hallelujah.
Amen.
Alafu wakafuata nyota asiyekuwa wa kawaida. Napenda wale tunahubiri na wao. Wakafuata.
Wakafuata.
Wakaenda, wakafika ikulu ya mfalme.
Wakaenda, wakafika Ikulu ya mfalme.
Unajua kuna kile kitu watu wanakuanga nacho katika mawazo na hakuna mtu ana hicho. Kitu hiki ni mtazamo wa mambo. Kila mtu ako na mtazamo wa mambo vile anafikiria. Wacha niulize swali. Patia kila mtu karatasi hapa, uambie wachore picha ya Mungu. Kila mtu atachora kivyake. Haleluya. Lakini ukiwaambia wachore picha ya shetani, wateza chora kitu inafanana inawe. Kwa sababu mitazamo yao kuhusu hicho kiumbe ni kama somehow inafanana. Hiyo ni mitazamo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiambiwa mambo fulani na hujaiyaona haya mambo, bado utakuwa na mtazamo wa vile unafikiria. Sasa wao walipofuata nyota, walienda mpaka wakafika kwa ikulu ya mfalme. Wakafikiria hapo ndipo angezaliwa. Mwambie mwenzako atazaliwa moyoni mwako
Atazaliwa moyoni mwako katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ajabu ni kwamba ile nyota isiyokuwa ya kawaida ilisimama. Waliposimama kuuliza, nyota ikasimama. Mwambie mwenzako usicheleweshe nyota yako.
Usicheleweshe nyota yako.
Amen.
Amen.
Kwa sababu wakati mwingine unaenda kutafuta msaada kule ambako hauko. Lakini Mungu ni mwema. Siku hizi nasikia mko na msemo mpya. Mungu naye ni nani?
Mungu naye ni nani?
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakenya siku hizi unasikia wakiulizana Mungu naye Sasa saa hizo in other words, kuliko waseme Mungu ni mwema, Mungu anatenda makuu, wanauliza swali, wanakuachia ujibu.
Ni nani?
Mungu naye Haya, itategemea na wewe.
Ni nani?
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie Mungu ni nani, itakutegemea.
Mungu ni nani itakutegemea.
Haleluya.
Amen.
Kama kwako Mungu ni baba, atakuwa baba. Kama kwako Mungu atakuwa mpeanaji, atakupea. Kama Mungu kwako atakuwa mtenda miujiza, atakutendea.
Amen.
Muulize mwenzako, Mungu kwako ni nani?
Mungu kwako ni nani?
Haleluya. Wakasimama, nyota ikasimama. Mfalme akaita makuhani. Haleluya.
Amen.
Akawauliza, hii mambo tunasikia hii. Sijui kama serikali ya leo ingeita makuhani, kwa sababu kuna makuhani anakataa sadaka, mengine anakubali sadaka. Sasa mimi sijui niko wapi sasa? Mimi ni wa kukataa ama ni wa kukubali? Okay, fine. Wacha niulize tu swali. Mnaona nikuwe pande gani? Wa kukubali ama wa kukataa?
Wakukubali.
Hakuna yeyote anasema nikatae. Yes? Bwana asifiwe.
Amen.
Okay.
Kuna mambo. Ruto angeuliza makuhani gani? Haleluya. Okay, fine. Hilo swali tutaling'amua baadaye. Si ni sawa? Wakaenda kwa Herodi. Herodi akaenda akaita makuhani akawauliza, mambo haya ninasikia kwa sababu nyinyi mnaelewa mambo na dini. Huyu mtoto alifaa kuzaliwa wapi? Wale makuhani wakamwambia, kulingana na unabii. Unabii unasema hivi, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe, huu mdogo kamwe, yani we si mdogo kamwe, katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wa Israeli. Mwambie mwenzako mtawala yuko.
Mtawala yuko.
Ukitaka atakuelekeza.
Ukitaka atakuelekeza.
Na akikuelekeza hutapotea.
Na akikuelekeza hutapotea.
Amen.
Amen.
Haya, akaenda akaambia wale watu, sasa nyinyi nendeni. Mkifika hapo, mkiona mtoto mniambie, ili na mimi niende nikamsujudie. Lakini ukweli ni kwamba alitaka kwenda kumuua. Mwambie mwenzako ndoto yako haitauawa.
Ndoto yako haitauawa.
Sasa kama amelala jameni, mwambie si hiyo ndoto unaota hapa.
Hiyo ndoto unaota hapa wewe.
Haleluya. Kama uko karibu na mtu na amelala, mwambie sio hiyo ndoto, amka.
Sio hiyo ndoto, amka.
Kuna mmoja aone wa kumwamsha mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie tena ndoto yako haitauawa.
Ndoto yako haitauawa.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Wakaenda na wakafika pale mtoto alikuwa amezaliwa, kwa sababu alipotoka tu hivi nyota iliendelea. Amen. Ambia mtu Mungu atakuinulia msaada.
Mungu atakuinulia msaada.
Mungu atakuinulia msaada.
Mungu atakuinulia msaada.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Walipofika wakaona mtoto, wakafurahi kuona nyota imesimama pale. Wakainama. Wacha niwaambie, kuinama sio kwa dini fulani, ni kwa kila mtoto wa Mungu. Hata wewe unapaswa kuinama mbele za Bwana. Wanainama na kuinuka wakisema wewe ni Mungu. Wanainama na kuinuka wakisema hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Wanainama wanainuka wakisema wewe ni Mungu. Wanainama wanainuka wakisema hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata hapa imeruhusiwa kuinama na kuinuka, ukiinua mikono yako na kusema hakuna kama wewe. Tunamsujudia Mungu wetu. Sema amina.
Amina.
Baada ya kufanya hivyo, wakafungua hazina zao. Wakafanya nini? Wakafungua hazina zao. Na walipofungua hazina zao, wakatoa, mstari wa 12. Wakaingia nyumbani wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye. Wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu. Hebu sema tunu.
Tunu.
Nyinyi mmezaliwa Uswahili, mnaelewa kuliko mimi. Tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
Dhahabu na uvumba Na manemane.
Kuna yule anafikiria manemane ni manemane. No, manemane tutaelezwa ni nini hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kifupi, walitoa kilichokuwa cha thamani sana kwao. Wakati unapoenda mbele za Mungu, mtoto wa Mungu, kama kweli uko na ufunuo na kuelewa unayemwabudu ni nani, Hebu tuwe pamoja jameni, tuwe pamoja. Shika hii vizuri. Hizi pointi tatu tu zitakuwa msaada, hata utakapoondoka utakuwa unakumbuka. Bwana asifiwe. Point number 1. Kusiwe na ufanisi wowote maishani mwako utakaokutenga na kuabudu Mungu.
Amen.
Iwe ni masomo au watu walikuwa wamesoma. Iwe ni pesa, unasikia walifungua hazina zao. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie mwenzako hakuna chochote kinapaswa kututenga
Hakuna chochote kinapaswa kukutenga
na upendo wa Mungu Baba
na upendo wa Mungu Baba
ulio katika Kristo Yesu.
ulio katika Kristo Yesu.
Hivyo ndivyo Mitume Paulo ametuambia katika barua ya Warumi 8. Haleluya.
Amen.
Jambo la pili, mwambie mwenzako hawa watu walitoka mbali.
Hawa watu walitoka mbali.
Imagine wanatoka mbali. Na siku zile hakukuwa na magari. Walitembea, imagine. Pamoja na kuwa wamesoma, walitembea mpaka pale Yesu alikuwa amezaliwa. Hakuna umbali wako wa kwenda kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisoma Samueli wa kwanza 1:3, Biblia inasema mzee huyu alikuwa anakwea Yerusalemu kila mwaka, na akienda pale Yerusalemu alikuwa anaenda kumwabudu Mungu na kutoa dhabihu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Alio na ufunuo wa Mungu atatishwa na urefu wa kule anaenda. Amen. Ama kwa Kiingereza, the distance will not deter this person. Hakuna umbali utakaomzuia huyu kwenda kumwabudu Mungu. Naongea na mtu katika jina la Yesu.
Amen.
Kuanzia leo, mwaka unapoenda kukamilika na tuanze mwaka mwingine kwa rehema za Bwana, usiwe na umbali ambao hauwezi ukaenda kwa kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Pointi ya tatu. Pointi ya tatu. Usiwe na chochote kikubwa katika kumwabudu Mungu. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Unajua ni vizuri pia hata kutoa matoleo kulingana na ufunuo. Ukijua ya kwamba si pastor unatolea sadaka, utakuwa unatoa sadaka kweli.
Amen.
Ukijua sio pastor unatolea fungu lako la kumi, utakuwa unatoa fungu lako la kumi kweli.
Amen.
Kwa kuwa uko na ufunuo. Ni nani ambaye unamwabudu? Muulize mwenzako, unajua unayemwabudu wewe?
Unajua unayemwabudu wewe?
And by the way, unajua hata kusiwe na pastor ama pastor awe, tunapaswa kutoa.
Amen.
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 Sijui ni nini kimetuingia katika mawazo tukawa tunaona mtu. Nafikiri ni kukosa ufunuo. Tunakuwa tunaona mtu kuliko tuone Mungu tunayetolea, tunaona mtu, mwanadamu mwenzetu.
Hey there. Welcome to Deliverance Church Kikambala, the Mountain of God. This is a place where you can truly connect with the power of God and feel His presence in your life.